Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama utahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama uliopo katika mahusiano uweze kujifunza utundu zaidi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea hatua za kurudia bao zaidi ya moja wakati wa tendo la ndoa au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hili ni swali ambalo wanaume wengi wamejikuta wakijiuliza kwamba watafanyaje kuweza kurudia bao la pili au la tatu wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea jibu stahiki au jibu ambalo ni sahihi ambalo ukilitumia au majibu ambayo nimekusogezea ni majibu ambayo ukiyatumia au ukifanya mambo haya ambayo nitaelezea, basi utaweza kurudia bao zaidi ya moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba unatakiwa ufanye nini ili uweze kurudia bao zaidi ya moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na pia uweze kumfurahisha mkeo au mpenzi wako wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo vizuri zaidi kusikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni sababu gani au ni njia gani au ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kurudia bao zaidi ya moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na ifahamike zaidi kwamba wanawake wengi waliopo katika ndoa hawafurahii ndoa zao kutokana na kwamba waume zao hawafikishi kileleni au waume zao hawatimizi hitaji la msingi katika nani swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi kama wewe ni mwanaume, basi ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili mkeo aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa wakati unapokuwa unashiriki na yeye huyo mkeo. Hatua ya kwanza kabisa, mara baada ya kumwaga bao la kwanza, kaoge kupata nguvu. Nifahamike kwamba unapomaliza kumwaga bao la kwanza, bao la kwanza kwa kawaida huwa rahisi zaidi kuwahi kufika kileleni kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeshamwandaa mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo, wakati unapokuwa unamwandaa mwanamke, uume unakuwa umesimama. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea hata utapoingiza uume katika uke mwanamke haitochukua muda mwingi. Kwa kawaida unaweza kufika mpaka dakika 8 mpaka kuanzia 8 na kushuka mpaka 5. Kwa kawaida iko hivyo. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo utakuwa unamwandaa mwanamke kwa muda mrefu. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uume wakati unapokuwa umedinda, utafanya unapoingiza tu uume, utafanya uume wako uweze kumwaga bao la kwanza kwa haraka zaidi. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanamwaga bao la kwanza. Ni sababu ni kwamba wakati unapokuwa unamwandaa mwanamke lazima uume uweze kudinda. Kwa hiyo hali hiyo unapoingiza katika uke wa mwanamke, uume wako hautoweza kukaa muda mrefu katika swala la kumwaga. Kwa hiyo hakikisha baada ya kumwaga kwa bao la kwanza, nenda uoge ili uweze kupata nguvu. Baada ya kuoga, jambo la pili ambalo unatakiwa hakikisha mara baada ya kumwaga bao la kwanza unaandaliwa tena. Yaani umemaliza kuoga, basi ni vizuri zaidi ukarudi, alafu ukarudia ukaanza yaani kuandaliwa tena, ni kwamba unaanza kuandaana tena. Lakini hili ni bao la pili. Bao la pili litafanya uweze kufanya kwa muda mrefu, na hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kusema nimechoka, kwa sababu ukifuata hatua hii ya kwanza kwamba baada ya kumwaga bao la kwanza unatakiwa uende uoge. Na baada ya kumaliza kuoga, basi ni vizuri zaidi kuandaliwa tena. Unaweza kumpapasa, lakini pia wakati unapokuwa unaandaliwa tena, basi ni vizuri zaidi kunywa maji. Hakikisha unakunywa maji kama lita 2 za maji au glasi 2 za maji. Hali hiyo itafanya uweze mishipa ya uume iweze kupeleka damu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uume uweze kudinda kwa urahisi zaidi, na itapelekea wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako, mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, na itapelekea mwanamke kuweza kufurahia zaidi na zaidi tendo la ndoa, kwa sababu uume utakuwa umedinda ipasavyo zaidi kutokana na damu ambayo itakuwa inasafirisha katika mishipa ya uume. Na pia jambo lingine, tazama maeneo Yenye hisia au yenye hamu zaidi kwa mwanamke. Kama unataka kurudia tena, lazima mwanamke huwa kuna sehemu ambazo zina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unazitazama huku unaendelea kupapasa. Kwa hiyo hali hiyo itafanya hata uume utavodinda awamu ya pili utadinda kwa ukakamavu zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya nani wewe mwanaume uweze kurudia bao la pili au la tatu kama utakuwa unafuata hizi hatua. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa wakati mnapokuwa mnashiriki swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke ataenjoy na pia ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kumfikisha kileleni kama utafata hizi hatua ambazo nimekuelezea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hizi hatua ili mkeo aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba mwanamke anafurahia zaidi kuweza kufikishwa kileleni. Na pia kwa kawaida bao la kwanza aliweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba ukifuata hizi hatua basi utaweza kurudia bao la pili, la tatu mpaka utakapochoka wewe mwenyewe au mpaka mwanamke atakapochoka. Kwa kawaida mwanamke siku sasa ni huwa anapenda bao tatu kwa kawaida. Kwa hiyo ukifikisha bao tatu mwanamke kabla hajamwaga basi utakuwa na tatizo, atakuwa na tatizo la yeye la upungufu wa nguvu za kike, kwa sababu kwa kawaida mwanamke lazima bao la tatu au bao la pili kwa sababu bao la pili linadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo bao la pili kama litadumu kwa muda mrefu basi itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa urahisi zaidi. Na pia kumbuka, wakati unapokuwa umeingiza uume, usiingize tu, hapana. Pia huwa unatumia vidole vyako kuchezea kisimi cha mwanamke ili iwe njia rahisi ya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mbadala ambayo itafanya mwanamke aweze kukojoa, na pia ni hatua au ambazo ukizifuata basi utaweza kurudia bao zaidi ya moja wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua ambazo nimekusaidia kukupatia wewe mwanaume, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako, mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubofya neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kunitumia kama unahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na video za staili za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano, ambazo zitaweza kukufundisha staili mbalimbali mpya ambazo zitaweza kumpagawisha mumeo au mkeo. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.